Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa ambao waliweza kuiwakilisha nchi kimataifa zaidi. Unafahamu kwamba kombe la shirikisho waliweza kung'aa na sasa hivi wanaendeleza moto wao katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba tayari wameshaweza kucheza mchezo mmoja ambao ni mchezo wa kwanza ambapo waliweza kushuhudia waliweza kushinda kwa bao 5-0 mbele ya KMC. Sasa na pia unafahamu kikosi cha kocha Gamondi kinavyozidi kuimarika siku hadi siku. Walianza kusema kwamba kikosi hakifungi, kikosi magoli yake ni machache, wafungaji wake ni butu, maneno yakawa ni mengi sana, lakini kocha Gamondi akasema kwamba yeye anajua nini ambacho anachokifanya, hatimaye akaweza kukiprove katika mchezo wa KMC. Sasa unafahamu pia na Yanga anashiriki katika mashindano ya kimataifa. Hapa anazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambao sasa hivi yuko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba anafanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na nyota ambao wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Ni nyota wengi ambao wameweza kuachana na klabu ya Young African katika usajili huu mkubwa, na uliweza kushuhudia majina makubwa mengi sana akiweza kuondoka katika kikosi hicho kama kina Fiston Mayele, Bernard Morrison, Tuisila Kisinda na wengine kibao kweli kweli waliweza kuachana na klabu ya Young African, ikiwemo Faisal Mtoto, Zanzibar Finest na Fei Toto. Unafahamu kwamba yeye aliweza kuomba kabisa kuondoka ndani ya klabu hiyo na mpaka akaweza kuitisha mgomo. Safari za TFF zikawa ni nyingi kweli kweli, akiweza kwenda hapa na pale kwa ajili ya kuweza kutaka stahiki yake, lakini mwisho wa siku Yanga wakafikia makubaliano ya kuweza kumuuza kuelekea Azam FC, ambapo dili hilo liliweza kufanyika na kila mmoja aliweza kushuhudia, na sasa yupo Azam FC akiendeleza soka lake. Lakini mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wa Faisal ndani ya kikosi cha klabu ya Azam kutokana na matokeo ambavyo yamekuwa sio rafiki kwa upande wao, baada ya kuweza kulipoteza kombe la ngao ya jamii, baada ya kuweza kuondolewa na klabu ya Young African. Azam FC wakahamishia nguvu zake katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mtanangi wa kwanza uliweza kushuhudia wakienda kucheza kule Ethiopia, wa pili wameweza kucheza Tanzania, lakini matokeo yakaweza kuwahukumu na mwisho wa siku wakaweza kuondolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho na kuweza kubakia sasa na ligi kuu na kombe la FA labda na Mapinduzi Cup, pengine kama wakishiriki. Ndio makombe ambayo ameweza kubakia kwa Azam. Endapo akifanikiwa kuweza kufikia kiwango kile cha kuchukua, basi ataweza kuyachukua. Sasa unaambiwa kwamba Faisal ni kitu ambacho kinamuhuzunisha ndani ya klabu ya Azam FC. Kwa taarifa za ndani zinasemekana kwamba mchezaji huyo amekuwa hana furaha kwa sababu matokeo ya ushindi pamoja na kuweza kubeba vikombe imekuwa ni kawaida kwake, kwa sababu alipotoka ni sehemu ambapo yalikuwepo vitu kama hivyo, na ndio maana Yeye kwa upande wake anaona kama vile mambo yanakuwa ni magumu kwa upande wake, lakini taarifa za pembeni zinadai ya kwamba pengine kiungo huyo anaweza kurejea tena kwa wanajangwani endapo akiweza kukaa na kuweza kuwafikiana yale ambao waliweza kuyakubaliana kwamba je, kama ataweza kurudi, je, wanayanga wataweza kumpokea kwa mikono miwili? Lakini sio cha ajabu kwa sababu Bernard Morrison aliweza kuondoka kwa mbwembwe nyingi Young Africa na akaenda Wekundu wa Msimbazi, lakini aliweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa na akacheza na mashabiki wakampokea. Je, tutegemee ujio wa Faisal kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi cha klabu ya Young African endapo mambo yakiwa magumu ndani ya kikosi cha